Yanga wanapaswa kujua mara ya mwisho wanacheza kwenye mashindano haya walimaliza wa mwisho kwenye group.
Mm. Mm. Mm.
Hawapaswi kumaliza wa mwisho kwenye group tena.
Mchezo wao dhidi ya Monastir.
Yanga wamefanya kitu kizuri, wamesafiri mapema kidogo na walimtanguliza mwalimu.
Mm.
Mwalimu ni kama kuna watu hawafahamu, ni Mtunisia na eneo timu inakotoka ndio nyumbani kabisa Monastir.
Mm.
Maeneo yake ya kujidai kabisa.
Inaitwa Sochi kule ambako timu ya Monastir inatoka
Mm. Na ndio eneo ambalo yeye kazaliwa.
ndio.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hata wenyeji kwa wanajua kabisa mgeni kashaingia.
Mm.
na alikuwepo kwenye mechi, alienda kuangalia mechi wakati Monastir wanacheza ugenini, wakashinda mabao 2-0 juzi, na yeye alikuwa wa kwanza kufika kule.
Mm. Mm.
Na faida ni kwamba unajua kwenye coaching kuna vitu unapaswa mwalimu kuwa unavifahamu ili kuvifikisha kwa wachezaji wako.
Mm.
Kwa hiyo kaangalia mechi mbili jemedari. Kwa sababu kaangalia pia na mechi ya jana.
Jana na
Wamecheza pia.
Jana ndio amecheza na Rejiche jana.
Ndio wameshinda 2-0.
Ndio mechi ambayo ameishuhudia 2-2.
Ah.
Eh.
wakashinda mabao 2-0.
Mm.
Nilikuwa nasema mwalimu anapaswa kujua timu pinzani, kuifahamu timu pinzani, akawaeleza wachezaji wake.
Mm.
Lakini mwalimu anapaswa kujua kiwanja watakachokwenda kuchezea mechi.
Mm.
Mwalimu anapaswa kujua mashabiki wa timu pinzani, tabia zao zinakuwaje. Mwalimu anapaswa kujua mwamuzi atakaye kwenda kuchezesha, akawaeleza wachezaji wake mnaenda kucheza na mwamuzi wa namna gani, hali ya hewa ya eneo husika.
Mm.
Hivi ni vitu ambavyo mwalimu anapaswa kuvijua kwa sababu vinaingia moja kwa moja kwenye mambo yake ya kiufundi, vina athari moja kwa moja kwenye mambo yake ya kiufundi.
Ndio.
Kwa mwalimu, kwa kuwa anatoka eneo ambalo timu nyingine inatoka, anapata hiyo faida ya moja kwa moja.
Mm.
Ukiuliza washabiki, yes, anawajua timu, anaijua, labda amjui mwamuzi, labda mpaka sasa akija atakuwa anamjua kwa sababu utakuwa umeshatajwa. Lakini watu wajue pia kwamba wanakwenda kucheza mjini Tunis ambako siko timu inakotoka. Timu inatoka Sochi inakuja kucheza Tunis, inacheza katika kiwanja kile kile ambacho Young Africa walifanya wonders mchezo uliopita walipofunga Club Africain bao 1-0 pale.
Mm. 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 Mm.
Wanakwenda kucheza tena pale, wanakwenda kucheza eneo ambalo wote ni wageni isipokuwa wale wanacheza kwenye ardhi ya nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani Namungo kutoka ardhi ya kifalme ya Lindi ilikuja kucheza michezo yake hapa
Mm. Mm.
Ardhi nini?
ya kifalme
Na mpumzishe.
ikaja kucheza Dar es Salaam mjini, inacheza na Pyramid.
Mm. Mm.
Namungo inacheza bado katika ardhi ya Tanzania, sio kwake, imetoka kwenye bezi yake kule kwenye ardhi ya kifalme imekuja hapa na ilifungwa.
Ya Tanzania lakini sio kwake. Yaani mm.
Kwa hiyo ndio kitakachokwenda kutokea pia kwenye mechi hii. Haiondoi kwamba wale wako nyumbani, haiondoi ubora wao, ila watu wanapaswa kujua haya mazingira.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Na jana wamecheza mechi eh?
Mm.
Yes.
Ndio tumeisema hapo.
Ndio na Rejic.
Na kitu kingine, unajua hali za hewa za sehemu hizi mbili, Afrika Kaskazini na huku kwetu Afrika Mashariki ni tofauti.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa jaribu kwenda mapema kidogo kunawasaidia at least wachezaji kuwa kama taizi hayo mazingira.
Mm.
Inatengeneza faida nyingine, unajua eh?
Mm.
Lakini zaidi ya hapo, Young Africa wanapaswa kuwa na mpango kazi mzuri kama ule ambao walikuwa nao dhidi ya Club Africain.
Mm.
Na mimi nawakumbusha tena, nimeshawahi kuwakumbusha, wameseti standard wao wenyewe, tutawapima kwa hiyo standard.
Mm.
Mechi ya Club Africain ndo standard walioseti, below that ni below standard.
Mm. Mm.
Kuanzia pale kwenda juu ndicho tunachokitaka, na wakicheza hivyo Yanga wanapaswa kujua mara ya mwisho wanacheza kwenye mashindano haya walimaliza wa mwisho kwenye group.
Mm. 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 Mm.
Hawapaswi kumaliza wa mwisho kwenye group tena.
Kwani waliwahi kumaliza wakiwa wa pili au watatu?
Huko nyingine mimi sitaki.
Ndio.
Nakumbusha mara ya mwisho kucheza walimaliza wa mwisho, na leo waanze kujua tulimaliza wa mwisho, kwa tunahitaji kumaliza juu ya ile nafasi tuliyomaliza mwisho.
Eh. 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 Mm. Na hatupaswi kuwa wa mwisho. Mm.
Sawa? Na haiwezi kupatikana hiyo, wasiruhusu mabao mengi kama wanafungwa, lakini pia watafute kuanzia sare kwenda juu, kwa maana sare au kushinda, ambacho ni kitu kizuri.
Mm. Mm.
Na wajue huu sio mchezo wa mtoano, huu ni mchezo wa kutafuta alama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo una mpango wake kazi tofauti.
Lake ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa mfano wamecheza mara moja tu Na wamecheza kombe la shirikisho msimu uliopita na walitolewa second round, wakawa wameondoshwa, ndo walipofika, yani mara moja tu kucheza michuano hii ya Afrika. Lakini pia hata kwao nyumbani pale hawajawahi kuchukua kombe la ligi. Msimu uliopita ndo walishika nafasi ya pili, na hiyo ndo nafasi kubwa kabisa ambayo wameshafika, na ndio hivyo hapa tiketi pia kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sio timu ambayo ina uzoefu na mashindano ya Afrika, wageni pia. Hiyo inakuwa ni advantage kwa Yanga, Jemedari Saidi.
Wageni ambao wamecheza mara ya kwanza wamecheza, wametolewa raundi ya pili, mara ya pili wamefika group stage. What an advancement. Unaiona hiyo? Kwa sababu it's not easy unafikiria. Sio easy kama kuna wageni ambao wanacheza mara ya kwanza wanafika raundi ya pili. Mara inayofuata wanafika group stage.
Wanafika group stage.
Unaelewa? Kuna improvement kubwa kwa watu manake. Ni watu wa kuogopa. We nani una uhakika gani? Inawezekana this time wanakwenda robo finali.
You mean now wako kwenye current form? Yani current form wako
Unaelewa? Na hao sasa hivi ndio wanaongoza ligi kwenye kundi lao, kwa sababu ligi iko kwenye makundi.
Na msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili.
You see that? Sawa. Sasa usijaji tu kama hao wamekuja juzi. Jaji huo mwendelezo, hiyo consistency unayoiona. Unaelewa? Wamecheza kwa mara ya kwanza raundi ya pili. Wanacheza kwa mara ya pili group stage. Unajua group stage ya Young Africa iliwachukua muda gani kuingia group stage?
Lakini Wakongo wana miaka 99.
Si, Ukongo
nani?
Hii timu sio timu geni.
si nani? Monastir. Sawa, kwani Yanga na miaka mingapi? Yanga miaka mingapi? Na 35 Yanga. Miaka mingapi? Piga hesabu kwanza hapo ujue.
86.
Au unaizungumzia upande wa pili tu unasahau kwamba unataka kuzungumzia
Maana usione Yanga kama ni timu ndogo.
Angalau Yanga wameshacheza cheza mashindano ya Afrika.
na how many times?
Yes, lakini wamecheza sana Yanga, yes, bingwa wa Tanzania.
Wamecheza mara nyingi, sema wametolewa hatua za mwanzo na nini.
Ukienda unapigwa unatoka. Kwa sababu lazima uende ukawakilishe. Na ukienda unawakilisha kweli unapigwa unatoka. Faida yake nini? Na mtu ambaye anaanza akafika raundi ya pili, anakuja mara ya pili anafika group stage. Na wewe unaenda kila siku unapigwa raundi ya kwanza.
Kwa hiyo maana hapo kesi sio uchanga, ni namna ya kujipanga.
Yes.
Current, nazungumzia current form.
Yeah. Mimi tunazungumza leo.
He's talking about current form kwamba leo ukiwa kama wewe kocha labda sema
Leo. Leo vipi? Group timu zetu hizi Abdurazak, labda nikwambie mimi, huko nyuma zilikuwa zinapigwa tu. Zinapigwa zinatoka, zinapigwa zinatoka, zinapigwa zinatoka. Leo tunazungumza, tunataja hata nusu finali ni kwa sababu tume advance. Simba ameweza kwenda quarter final katika misimu mitano, amekwenda mara tatu. Simba ameingia group stage katika misimu mitano, ameingia mara nne. You see that? Sawa. Young Africa walikwenda mara ya kwanza mwaka 98 group stage, na ambayo ilikuwa ndio robo finali kabisa, timu 4-4. Umeelewa? Wakapotea.
Wakaja kuingia tena 2015.
Umeelewa? Wakapotea wakaja 2018. Sawa? Lakini leo tunazungumza, kwa nini leo tunapata nguvu? Tunaitoa wapi nguvu kwamba bana sisi tunataka nusu finali? Kwa sababu Simba ametuonyesha kumbe inawezekana kufika nusu finali, kwa sababu wao wamekwenda quarter final Champions League. Wakarudi wakatolewa, msimu uliofuata walitolewa na Udisong. Wakaondoka. Msimu uliofuata wakarudi, wakaenda quarter final with a bang, kwa sababu kwa mara ya kwanza walikusanya alama nyingi, walishinda mchezo wa ugenini na walikuwa na Al Ahly kwenye grupu moja, wao wakawa top. Wakaenda wakafunga goli 3, 4, wakaja kushinda goli 3. Sawa, msimu uliofuata wakarelax, wakapigwa kwenye grupu, kwenye mtoano na Galaxy, wakapelekwa kwenye Confederation, wakaingia group stage, wakatolewa na soka hizo sasa Orlando Pirates.
Federation. Orlando Pirates hiyo quarter final.
Sawa, wamefika kota. Sawa. Lakini kumbuka kulikuwa na kota nyingine ya Champions League ambao walitolewa na Mazembe.
Mazembe ilikuwa draw
Unaziona hizo? Sawa.
Dar es Salaam.
Nakuelewa.
Draw Dar es Salaam kule 4-1. Unaziona hizo? Sasa hizo ndo zinatutengenezea sisi kwamba kumbe na inawezekana.
Yes.
Sawa. Kwa hawa currently toka hiyo miaka 99 unayoitaja wamefika, wamekuwa washindi wa pili, wamekwenda raundi ya pili, wamefika group stage. Tunazungumzia wakati tuliokuwa nao.
Ndio maana nikasema hata wanaolia, unajua leo Watanzania wetu sisi wapo vijana wadogo zetu wengine wanabeza ligi ya Tanzania kuwa katika top 5 ya ligi bora, sio? Yaani mtu anaweza kakaa anasema why hawa watu sio, Kwamba haiwezekani. Ina maana si haiwezekani tukawa tunaligoa.
Mm.
Angalia maelezo yanayohusiana hizo statistics kuhusiana na hizo timu zetu za Tanzania ambazo zinapo hapa zilipofika hivi sasa. Zimevutia wachezaji wengi sana wa kigeni, wanakuja kucheza ndani na timu zetu zinafika katika hatua nzuri sasa hivi katika mashindano makubwa katika bara la Afrika. Nyinyi kama ni makocha wawili, wewe kocha mkuu, kocha msaidizi, mchezaji anayecheza naye katika ambaye mnakuwa naye katika mazoezi anakuwa ni yaani, umekaa Jumatatu mpaka Ijumaa, mnacheza Jumamosi, atakuwa ni mchezaji wa aina gani ambaye yuko kwenye form, si ndio?
Mm. Na mm.
Eh?
Mm.
Kwa hiyo swali aliuliza Duraza kuhusiana na form, akaambiwa na current form. Current form ndio hiyo unayoambiwa, ni muda huo kwamba wewe uko kwenye form muda huo.
Mm. Mm.